Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Tunaendelea na kukumbushana ndugu zangu katika imani katika mambo ambayo hayafai katika upande wa sheria. Chukua tahadhari ndugu yangu Muislamu, jiweke mbali na la tabni qabra. Tahadhari, usijenge kaburi, usijengei kaburi. Katika mambo ambayo ni maafa zama tulizonazo ndugu zangu katika imani ni kwamba angalia makaburi ya Waislamu namna yalivyo. Makaburi yamejengewa. Yale mambo ambayo ametukataza Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam ndiyo baadhi ya Waislamu wanafanya. Watu wakikumbushwa wanakuwa wakali, wanakuwa wakali. Ambao si Waislamu wanajengea makaburi, wanaweka marumaru, na Waislamu tunawaiga. Unakuta kaburi la Muislamu limejengewa, baada ya kujengewa limewekewa marumaru. Baada ya hapo wameandika marehemu fulani bin fulani, marehemu fulani binti fulani, kazaliwa mwaka fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, kafariki mwaka fulani, tarehe fulani, mwezi fulani. Haifai ndugu zangu katika imani, mambo ya kujengea makaburi amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Angalia hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma. Wallahi, hata ukiangalia katika kitabu cha Bulughul Marami utaikuta hii hadithi. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Vile vile al-Imamu Abu Daudi kaipokea katika Sunani, al-Imamu Tirmidhi kaipokea katika Sunani, vile vile Imamu Nasai kaipokea katika Sunani, Ibn Hibban kaipokea. Anasema Mtume na Jabir radhiyallahu anhuma ya kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kupaka rangi kaburi. Kaburi unaipaka rangi ya chokaa au rangi yoyote, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yuq'ada alayhi, mtu kukalia kaburi. Watu wanaenda kuzika, wengine wanakaa juu ya makaburi, wanaongea na simu, wanachati, mtu yupo juu ya kaburi. Ni bora mtu achukue moto aunguze kwenye nguo yako, nguo iungue pamoja na ngozi pia iungue. Ni bora uunguze nguo yako na mwili wako kuliko kusimama kwenye kaburi. Sasa mtu halisimamii, mtu analikalia kabisa. Vile vile ndugu zangu katika imani, wayubna alaihi, kujengea kaburi haifai. Katika mambo aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujengea kaburi. Angalia makaburi ya Waislamu. Yaani hamna tofauti na makaburi ya wasiokuwa Waislamu. Yaani kilichokosekana ni msalaba tu. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Ikiwa kaburi la mzazi wako, ima baba, mama, bibi, babu, shangazi, mjomba, kaka, dada, limejengewa, nenda ukalivunje. Kalivunje kama uwezo unao, una sauti ndani ya familia, kalivunje. Kama Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alivyomtuma Abul Hayyaji al-Asadi, hadithi kaipokea Imamu Muslim rahimahullah. Ali kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo hai, alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Ali, nenda sehemu yoyote ukikutana na sanamu vunja.
Nenda makaburini, ukikutana na kaburi limejengewa vunja. Na Ali katika utawala wake akamtuma Abul Hayyaj al-Asadi rahimahullah, akamwambia, ya Abul Hayyaj, je, nikutume nikupe kazi kama kazi aliyowahi kunipa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema naam ya Amir al-Mu'minina, nipo tayari. Akasema nenda, ukikutana na kaburi na sanamu vunja, au kaburi limejengewa sawaita, lisawazishe, vunja makaburi yote ambayo yamejengewa. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, kaburi la ndugu yako limejengewa, una uwezo wa kulivunja, vunja, ili isiwe ni sababu ya marehemu kuadhibiwa, kwa sababu alikuwa anaona makaburi yanajengewa alafu hakatazi katika uhai wake. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atuhifadhi kutokana na balaa la kujengea makaburi. Allah atujalie makaburi ya ndugu zetu ambayo yamejengewa, Allah atupe nguvu ya kuyavunja, kuondoa munkar. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.